Yaani mtu anasoma. Kuna mwandishi mmoja anapenda nisoma kitabu chake kinaitwa Unlock It.
Mm.
Ifungue.
Ifungue.
Yeah.
Ifungue hiyo, ifungue. Sasa jamaa aliongelea anaitwa the Six Wealth Myth.
Mm.
Ni kama dhana potofu juu ya utengeneza utajiri.
Mm.
Moja ya dhana potofu ziko sita, siwezi kuzielezea, lakini mmoja wapo alizungumza kitu kinaitwa innocent prisoner.
Mhm. Yeah. Mm.
Innocent prisoner,
Mfungwa.
Mfungwa asiyekuwa na hatia.
mfungwa asiyekuwa na hatia.
Yeah.
Hawa wanaitwa professionals, watu waliokula vitabu, ni wafungwa wasio na nini, wasio na hatia.
Mm. Hatia.
Wao waliambiwa nenda usome shule, kamua, ukifika chuo kikuu
Mm.
Yeah.
safi.
Hakika unapata
Baada ya hapo maisha yamefanya yamenyoka.
Umepatia.
yamenyooka.
Kwa hiyo vijana tunaacha kuishi, tunajikuta tunasoma, tunakulia shuleni mpaka age inafika age fulani, ndio tunaanza kutafuta nini maisha.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa niliwahi kwenda Israeli mwaka 2017.
Mm.
Tulifika kwenye hoteli moja, waliokuwa wanatuhudumia walikuwa na wanafunzi, na nadhani sio Israeli tu, nchi nyingi, twenda Uturuki, Misri, vijana wengi ambao wako shule, hata Marekani, ukishafikisha miaka 18 you are supposed to work, hata kama uko shule.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa sisi huwa tunasimamisha maendeleo kabisa ya kufanya chochote, kwa sababu mfumo wa elimu wetu haukuruhusu ufanye kitu chochote ukiwa uko shuleni.
Mm. Yeah.
Ni kitabu, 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 kitabu.
Mm.
Sasa wanapomaliza wakitupwa kwenye dunia, wanakuta ile dunia waliokuwa wanaisoma na walioambiwa waende tofauti.
Tofauti tofauti.
Ndio hiki kinalazimisha sasa watu wanaambiwa waende VETA.
Mm.
Kwenye ulimwengu hapa sasa hivi kuna uchumi wa aina mbili. Kuna uchumi unaoendeshwa na maarifa na uchumi unaoendeshwa na, sasa Kiswahili, knowledge economy and skill economy. Kwa Kiswahili sijui, kwa sababu Kiswahili inaonekana ni neno lile lile, lakini skill ni ujuzi.
Mm.
Ujuzi
Yes.
Mm.
Alafu na maarifa. Sasa hivi dunia haitaki kwamba unajua nini. Dunia inataka unaweza kufanya nini.
Nini?
nini?
Umesoma, hujasoma, I don't care.
Mm.
Ila unaweza kufanya nini?
Lakini unaweza kufanya nini?
Nini?
Sasa kijana kabla hajaanza kutafuta fedha anatakiwa ajiulize, ninaweza kufanya
Nini?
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 Mm.
Ninaweza kufanya nini? Na
Sasa swali hilo kijana anatakiwa ajiulize wakati gani? Anapoanza kwenda kusoma chuo au kabla?
by the way, hili swali linachukua lisaidie mzazi asaidie kujibu kwa mtoto kabla mtoto hajaanza kujiuliza hili swali.
Mm.
Yaani inachukua tusiwafanye watoto wanaenda shule alafu vile vipawa vyao wanavyoweza kufanya vitu wakaviacha.
Mm.
Mm-hmm.
Alafu baadaye wakajikuta wamebaki tuna shule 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 shule, akimaliza hata kile ambacho alikuwa anaweza kufanya
Na elimu.
Hawezi tena.
hawezi. Kuna mtoto wa pasta mmoja rafiki yangu yuko Uingereza.
Mm.
Ameweka mjini Uingereza mtoto kwa sababu ya kusuka.
Mtoto.
Kusuka tu, kuna kuona wewe unasuka unawaambia ah, nimekusaidia tu. She is making a lot of money.
Mm.
Kanatengeneza hela nyingi, suka style tofauti tofauti, African styles.
Mm.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Sasa mtu akijua kusuka na dharau, akijua kufuma, siku hizi hata watoto kufuma vitu hawataki.
Mm.
They don't know. Shule shule shule, kompyuta kompyuta. Lakini skills, maarifa haya ya kufanya vitu vidogo vidogo, ukimpa mtu akili ya ujasiriamali anaweza kukuza kitu kidogo chochote. Huwa ninasema hakuna biashara ndogo, lakini kuna akili ndogo inayofanya biashara.
Mm.
Mm.
Oh.